Naam, karibu tena. Aliyekuwa mbunge wa Murang'a katika bunge la kitaifa Honorable Sabina Chege hatimaye amepoteza nafasi yake ya ubunge sasa hivi. Taarifa njema kwa Uhuru Kenyatta na Azimio la Umoja baada ya hatua kuchukuliwa dhidi ya Sabina Chege na kupokonywa nafasi yake ya ubunge. Hatua hiyo iliyochukuliwa baada ya kesi ambayo alikuwa amewasilisha katika mahakama za Kiambu kutupiliwa mbali na uamuzi wa muungano wa Azimio la Umoja wa kumbadilisha na mbunge wa Embakasi Magharibi Mark Mureithi. Hatua hiyo ilijiri baada ya mrengo wa Jubilee unaoongozwa na Jeremiah Kioni kujaribu kumpindua Uhuru Kenyatta kama kiongozi wa chama na nafasi yake kuchukuliwa naye Sabina Chege. Mrengo wa chama cha Jubilee ulidaiwa kuungwa mkono na serikali, naye William Ruto alivutiwa na chama hicho kabla ya uchaguzi mkuu wa 2027. Nikirejelea taarifa fupi kutoka Jubilee Party, Kiambu High Court has thrown out the petition challenging Azimio la Umoja One Kenya Alliance decision to replace Honorable Sabina Chege with the Embakasi West MP Honorable Mark Muriithi Mwenje as the Deputy Minority Whip in the National Assembly. Hata hivyo, je, mtazamaji wewe maoni yako ni yapi baada ya Sabina Chege kuweza kupokonywa nafasi yake ya ubunge Jubilee? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kila siku kwa utendeti.